Naitwa Profesa Anthony Mshandete, ni naibu makamu mkuu wa taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela iliyoko Arusha. Sisi kama taasisi tunaojishughulisha na masuala ya utafiti katika nyanja ya sayansi, teknolojia, uhandisi, hesabu pamoja na ubunifu. Tunatoa watafiti mbalimbali kwenye ngazi ya shahada ya uzamili, shahada ya uzamivu, na wale tunatoa vile vile mafunzo maalum kwa wale ambao wamemaliza shahada ya uzamivu. Na katika taasisi hii, kwa sababu ni taasisi ya Afrika, ni taasisi ambayo inajishughulisha sana na tafiti zinazolenga masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya nishati safi ya kupikia. Tunafanya utafiti unaogusa mambo ya biogas, lakini vile vile utafiti unaogusa biodiesel. Hii ni nishati vile vile ambayo ni nishati safi ya kupikia. Lakini vile vile tunafanya na tafiti ambazo zinagusa wakulima, tukiangazia zaidi kwa ajili ya kuwa na viuatilifu ambavyo ni vya asili, mbolea ambazo ni za asili ambazo wakulima wanaweza kuzitumia kuongeza tija, hasa tukijikita kwenye kile kilimo cha kiikolojia ambacho hakitumii kemikali, ambacho sasa hivi duniani kote kinapigiwa chapuo. Lakini vile vile taasisi yetu tunajikita sana katika kuwaendeleza watoto wa kike, kuwatia moyo ili waweze kusoma masomo yale ya sayansi, masomo ya uhandisi na teknolojia mbalimbali. Na katika juhudi hizo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu imetupa fedha kwa ajili ya kujenga mabweni maalum. Na haya mabweni maalum yatakuwa ule upande wa maanake ni ya ghorofa, pale chini kabisa tutakuwa na vyumba maalum kwa ajili ya wanachuo ambao ni wajawazito na wenye watoto wadogo ambao watakuwa wanakaa pale ili waweze kusoma vizuri. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mabweni ya aina yake na ya kipekee, kwa sababu chuo chetu ni cha kimataifa. Watu mbalimbali wanapokuja kututembea, tunapowaeleza kitu kile wanasema hizi ni juhudi za aina yake na za kipekee. Kwa hiyo tunatoa pongezi sana kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha kwa kuanza hiyo awamu ya kwanza, tutakuwa na awamu ya pili mpaka na awamu ya tatu. Lakini haya mabweni atakapokamilika, maana yake ataongeza udahili wa wanawake katika masuala ya sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu. Lakini vile vile tumetangaza nafasi za Samia Scholarship ambazo tunatarajia kwamba tutakuwa na scholarship angalau 50 za kuanzia. Na hizi tunajaribu kuangalia, tunaangalia sana watoto wa kike ili waweze kumudu na kuweza kuendelea katika masomo ya shahada ya uzamili.